Happy New Year 2025 in advance. Karibu ili niweze kuwapasha yale ambayo yametendeka. Serikali ya William Ruto imeweza kuamua kwamba hawatampea Rigathi Gachagua amani baada ya kuweza kumuondoa mamlakani. They are still following Rigathi Gachagua after withdrawing his security. So ladies and gentlemen, serikali kupitia kwa maafisa wa polisi waliweza kuharibu mkutano wa Rigathi Gachagua upande wa Nyandarua County, Ndaragwa Constituency, Shamata Ward, mahala ambapo walikuwa wamefika kwenye hafla ya tunasema kwamba ni Thanksgiving ya Samata ama Shamata MCA mwenye anaitwa Gitau Njamba. Na nielewe wapenzi watazamaji. So MCA Gitau Njamba ndiye alikuwa ameandaa kitu ambacho kinaitwa Thanksgiving. So mkutano huo wa Rigathi Gachagua ukaweza kuharibiwa, japo wananchi walikasirika wakafukuza maafisa wa polisi, bado wakarudi kwenye mkutano. So hii situation ilikuwaje mpaka mkutano ukaharibiwa na maafisa wa polisi? Number one, Gachagua mwenye amekuwa akipingana na serikali ya William Samoei Arap Ruto aliweza kulazimika kujificha kidogo. Wale askari ambao aliweza kununua ex-military waliweza kumficha kidogo, wakaenda wakampea usalama kipindi ambapo ule mkutano uliweza kuharibika upande wa Ndaragwa Shamata Ward. Mkutano huu uliharibika kipindi ambapo seneta wa Nyandarua ambaye ni John Methu alianza kuzungumza, wapenzi watazamaji. Kipindi ambapo bwana John Methu alikuwa anazungumza, tear gas iliweza kurushwa. Hiyo ni deal ambayo ilikuwa imeundwa kuweza kuharibu huo mkutano. Katika kanda ambayo nitakuonyesha, inaonyesha wananchi ambao walikuwa na hamaki sana wakijibizana na maafisa wa polisi ambao walikuwa wameharibu mkutano. Na nielewe wapenzi watazamaji. So ni serikali iliweza kutuma hawa maafisa wa polisi kuenda kuharibu mkutano. So maafisa wa polisi kuweza kuona kwamba wananchi wamekasirika na wanaweza wakawadhuru, waliamua unajua kufanya nini? Kufyatua risasi ili kuwauzia uoga wananchi ambao walikuwa wamebeba mawe kuwapiga. Here is the situation.
Hapo ndani.
Ninafikiri kwamba kitu ambacho kiliweza kukasirisha William Ruto na wandani wake kwenye huu mkutano ambao Gachagua alikuwa amefika, maelfu ya wananchi walikuwa wamefika. Ukitaka kuamini kwamba maelfu ya wananchi kutoka upande wa Shamata, Nyandarua, Ndaragwa constituency walikuwa wamefika kwenye huo mkutano ambao Gachagua na wandani wake kama vile John Methu, tuko na seneta wa Meru, tuko na Gathoni Wamuchomba pamoja na wengine walikuwa wamefika. Angalia hii situation.
Kwamba sisi kama Wakenya tunajiuliza maswali. Watoto wetu wanashikwa na kuuawa. Tear gas inarushiwa naibu wa rais wa pili. Hawana heshima. Haya ni mambo ambayo tuliyaona miaka 30 iliyopita wakati wa Moi. Sasa mimi ninashindwa haya watu kutoka sehemu hiyo, kwa sababu Moi alitunyanyasa. Sasa William Ruto anatunyanyasa. Je, hawa watu kutoka eneo hilo wako na shida gani? Lazima tuchunguze tujue ni nini kinawasumbua.
Huu ni mkutano wa pili wake Rigathi Gachagua ambao serikali imeweza kuharibu baada ya kuweza kumuondoa mamlakani. Mkutano wa kwanza mlielewa kile ambacho kiliweza kufanyika upande wa Limuru, kikafanya Gachagua akatorokea maisha yake nusura aweze kuaga dunia. Kwa mara ya pili wameweza kumfuata upande wa Nyandarua, na hichi kitendo kinatendeka baada ya Uhuru Kenyatta kusalimiana na William Ruto. So it means that hata baada ya William Ruto kusalimiana na Uhuru Kenyatta, William Ruto hajaweza kutosheka kwamba Mlima Kenya imeweza kwenda. But why do you think William Ruto na utawala wake wanazidi kumtumia Rigathi Gachagua goons ambao ni maafisa wa polisi kwenda kuharibu mkutano? For the first time, mkutano ambao uliweza kuharibiwa ulikuwa ama uliweza kuharibiwa na goons. Huu mkutano wa pili umeweza kuharibiwa na maafisa wa polisi ambao waliweza kurusha kitoza machozi, lakini wananchi wakasema kwamba hawaondoki. Before niweze kuwaeleza kile ambacho kiliweza kufanya serikali kutuma hao maafisa wa polisi kwenda kuharibu mkutano, wacha tu niweze kukuomba kwa moyo mkunjufu, kama wewe ni mgeni hapa hivi, piga subscription, ulike video, ubonyeze kengele. Kama wewe ni yule shabiki wetu wa kawaida, fanya hivi. Ukishapiga subscription, ama kama wewe ni shabiki wetu wa kawaida, tafadhali remember to subscribe, because yani remember to like the video, because when you like the video, the video inapata miguu ya kuweza kutembea, inakuwa recommended. Karibu tusonge mbele. Why do you think serikali bado inazidi kumtumia Rigathi Gachagua watu maafisa wa polisi kuharibu mikutano yake, haswa baada ya kuweza kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani? Number one, William Ruto anaona kwamba baada ya kuweza kuwachagua baadhi ya mawaziri kutoka eneo la Mlima Kenya hawajaweza kukubalika vizuri. Angalia Lee Kinyanjui, angalia Mutahi Kagwe, angalia mtu mwenye anaitwa former Kiambu governor anaitwa nani? Mwenye ameweza kupewa wizara ya ICT, William Kabogo. Kina Nderitu Muriithi hawajaweza kukubalika na wananchi, haswa baada ya wao kuweza kuwapea, haswa baada ya William Ruto kuweza kuwapea nyadhifa. So hicho kitu kimeweza kumkasirisha William Ruto sana. And to make the matter worse, Rigathi Gachagua is creating more hostile ground for the president. So William Ruto ameona kwamba Gachagua anazidi kuunda ground imkatae kabisa. Kitu ambacho ameamua kutumia sasa ni maafisa wa polisi. Look here. Yesterday I told you the reliable sources ambazo ziliweza kuniambia kwamba William Ruto amelazimika kukatisha ziara ya Mlima Kenya zaidi ya mara tatu because of the hostile ground. And yet Rigathi Gachagua is creating more hostile ground. So hicho kitendo kimeweza kumkasirisha sana. Iti kwamba Gachagua anazidi kufanya nini? Kumuundia hostility kwa ground. Furthermore, kwenye huu mkutano wa Thanksgiving ambao walikuwa upande wa Shamata Ward Ndaragwa constituency, Gachagua aliweza kutaja kwamba wamempandisha cheo huyu MCA wa Shamata Honorable Gitau Ndaragwa 2027 kugombea kiti cha ubunge cha Ndaragwa, kumaanisha yule mbunge ambaye yuko mamlakani wa Ndaragwa, Gachagua amekwisha mpiga teke, aswa baada ya kuweza kushirikiana na wenzake kumuondoa mamlakani. Na nielewa wapenzi watazamaji. So Gachagua is creating hostile ground for William Ruto and his allies. Na hicho kitendo hakijaweza kumfurahisha. Uliona uchaguzi uliopita Gachagua ndiye aliweza kushika mkono bwana huyo mbunge wa wapi huko? Mathira wa Mumbi Eric. Gachagua ndiye aliweza kumshika mkono akaingia mamlakani. So Gachagua ameamua kushika huyu mwingine mwenye anaitwa Gitau Nshamba mkono aingie mamlakani. Hicho kitendo hakijaweza kufurahisha serikali. So wakatuma maafisa wa polisi waende kudisrupt huo mkutano. Number 2, I think William Ruto is out to sell fear to Rigathi Gachagua, not to expose more government secrets. Serikali inajaribu kumzuia Rigathi Gachagua asije akafichua siri kubwa za serikali, kwa sababu ukiweza kuangalia, angalia hapa, siku ya Ijumaa tarehe 27 Disemba mwaka 2024, Gachagua aliweza kusimama akasema hivi: serikali isipoenda kuacha mtindo wa kuabduct wananchi, ataenda kutaja yule ambaye ni kazini wa William Ruto mwenye anawakamata, anawateka nyara Gen Z, anawateka nyara wananchi, na atawaambia mpaka mahala ambapo anaishi. That is the secret of the government. So maybe wanajaribu kumzuia Gachagua asiexpose siri nyingi za serikali. Maybe anaweza akasema jinsi ambavyo William Ruto aliiba uchaguzi. Unacheza. Number 3, I think William Ruto is out to monitor Rigathi Gachagua's movement. Wanajaribu kuangalia kitu ambacho anakifanya. Ukiweza kuangalia wamekasirika sana, aswa baada ya Gachagua kuweza kusema kwamba wamempandisha cheo Shamata MCA Honorable Gitau Ndaragwa kuja kugombea kiti cha ubunge uchaguzi wa mwaka 2027. Hicho kitendo si kizuri, kimewakasirisha. Na nielewa wapenzi watazamaji. Number 4, I think they are trying to lock and prevent Rigathi Gachagua from announcing his political movement on January. Wanajaribu kumzuia Rigathi Gachagua asije akasema chochote kuhusiana na siasa za mwaka 2027, mahala ambapo Mlima Kenya watakuwa wanafuata. Unaelewa kwamba Januari Gachagua aliweza kusema kwamba atawaambia ama atawazindulia chama alafu aweze kuwaambia mahala ambapo watafuata. I think serikali inajaribu kumzuia Rigathi Gachagua asije akafanya hilo kwa sababu katika uchaguzi uliopita eneo la Mlima Kenya ndilo liliweza kumpea William Ruto kura nyingi sana zikaweza kumweka mamlakani. Kumbuka kwamba Mlima Kenya waliweza kumpea kura nyingi hata kushinda Rift Valley. Why do you think hata baada ya kuweza kumuondoa Riggy G mamlakani serikali inazidi kumfuata? Sema nasi na rejea na mengi tena zaidi. God bless you, God bless Kenya. Asanteni sana.